Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi Mwalimu Faith. Nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka staili hii nzuri ya nywele ya mkono. Kama ambavyo nilikuwa nikifundisha baadhi ya madarasa ambayo yamepita hapo ya kusuka staili za nywele za mkono, na leo tupo katika mwendelezo. Sasa staili hii kwanza tutakwenda kugawa vipande vyetu vitatu ambavyo vinalingana. Unaona mapande matatu, tutakata mistari mitatu, vipande vitatu ambavyo vinalingana. Alafu baada ya hapo tutakwenda kusuka sasa staili yetu. Ni staili ambayo ni maarufu, inafahamika. Kwa hiyo tutakwenda kwanza kuzifunga hizi za katikati. Tumekata vipande ambavyo vinalingana ukubwa wake. Kwa hiyo tutafunga hizi za katikati, then tutatumia hizi za pembeni. Sasa tutaanza kusuka hii nywele yetu. Hii staili ni kwa sasa hivi ni staili ambayo inajulikana sana. Ni jinsi tu ya ukataji. Tunasuka nywele ya mkono, ni mbinjuo, lakini jinsi tu ya kukata ndio kitu ambacho tutakwenda kuonyesha hapa. Kwa nywele yetu ya kwanza itakuwa kama hivyo ambavyo tumekata. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hapo tuone jinsi ambavyo tunasuka. Unaona jinsi ambavyo tunakwenda, tunatumia gel ambayo ni gel ya Olsan kwa ajili ya kusukia. Tutapaka kwenye mstari wetu, then tutanyoosha vizuri, then tutakwenda kuanza kusuka. Yes, na wasi tuwe pamoja, tufuatilie kwa pamoja tuone jinsi tutakavyosuka staili hii. Unaona jinsi ambavyo tunapaka. Hakikisha nywele yako umeipaka jeli vizuri ili unapokwenda kusuka ikae vizuri na iwe na muonekano mzuri. Tunapaka then tunaichana kwa pembeni na huku ndani pia tumepaka, then tutaanza kusuka. Tutasuka tu nywele ya kawaida ambayo ni mbinjuo, nywele ya mkono. Unaona jinsi ambavyo tunaanza kusuka. Kwa wale ambao ni wasusi wanafahamu tunaposema mbinjuo. Kwa kama ni msusi wa mbinjuo, staili hii ni simple na ni nzuri, itakwenda kukusaidia na itapendeza sana utakaposuka mteja wako. Lakini vizuri zaidi ukisuka kwa kutumia gel, na gel tunayotumia tunatumia hair wax ambayo ni ya Olsan. Tunatumia gel ya hair wax ya Olsan. Ni jeli nzuri, inasaidia kukamata nywele zako vizuri na zinakuwa na muonekano mzuri. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Hiyo ni nywele natural kabisa, lakini ukisuka ukiwa umeweka gel inatokea vizuri. Kwa nywele yetu ya kwanza tumeisuka hivyo. Sasa twende tukaangalia jinsi ya kukata nywele yetu ya pili. Aya, angalia sasa. Tupo kwenye kile kipande cha kwanza. Hiyo ni nywele yetu ya pili tunavyokata. Kikubwa somo ambalo nimelileta leo ni jinsi ambavyo tunakata hizi nywele. Jamani, staili ziko nyingi sasa hivi za kusuka nywele ya mkono. Kikubwa tu ni ukataji. Kwa angalia nywele yetu ya pili jinsi ambavyo tunaikata kwenye kile kipande cha kwanza. Tuligawa mapande matatu makubwa. Kwa hiyo katika pande moja ndio hilo ambalo tunalishughulikia, tunalisuka sasa hivi, na yale mengine mawili tutakwenda kusuka hivyo hivyo pia. Kwa hiyo tunakata nywele yetu ya pili. Umeona ya kwanza tumesuka upande wa kulia, ya pili tunakwenda kusuka kushoto. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo staili yetu inakwenda kusuka. Kikubwa naomba ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho uone staili yangu ambavyo nitakwenda kuisuka na jinsi ya kukata. Hiyo ni nywele yetu ya pili tutaikata. Baada ya hapo tutakwenda kupaka gel, then tutaanza kuisuka kama hivyo. Unaona jinsi ambavyo tunaianza. Tunaanzia kwa ndani kidogo imepinda. Umeona jinsi ambavyo tunaisuka, tunakunja hiyo kona hapo. Kwa hiyo kikubwa mimi nataka tu leo ujifunze jinsi ya kukata hizo njia na kusuka nywele ambazo zinakuwa zimeingiliana njia zake kwa aina tofauti. Na staili hii sio kwamba unasuka nywele ya mkono peke yake, unaweza ukaisuka hata kwenye eboebo, ukaattach rasta kwenye hiyo nywele yako kwa mkato huu ambao tunaukata hapo, pia inawezekana. Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu. Unaona jinsi ambavyo tunaisuka. Tutasuka mpaka mwisho, then tutakwenda kuona sasa inayofuata. Na zinakuwa sio nyingi, katika kila kipande tutakwenda kutoa almost nywele 5 mpaka 6. Kwa tutaangalia hapa, baada ya hiyo, hii ni ya pili, tutakwenda kuangalia kipande chetu cha kwanza kitatoa nywele ngapi, lakini zinakwenda kwenye nywele 5 mpaka 6. Haya, hapo tunakwenda kukata nywele ya tatu. Hii ya pili tulitolea ncha yake ilikuwa upande wa kulia kwa ndani, na hii nyingine tunaitolea ncha yake inakuwa upande wa kushoto, nywele ya tatu sasa. Angalia nywele ya tatu tunavyokwenda kuisuka. Tumepishanisha. Naona kwenye kona hii, sehemu ya kona tunachonga aka kakona kanakuwa kakali ili nywele yako ije kutokea vizuri. Na utaratibu ni ule ule, unapokata mstari wako hakikisha unapitisha gel zenu unaunyoosha vizuri, alafu ndo unasuka.
Kwa baada ya hapo tukimaliza tutakwenda kusuka na utaona pia nywele yetu ya tatu inatokeaje, na tutakwenda kumalizia za mwisho ambazo mwisho tutakuwa tumebakisha kama nywele mbili, tutakwenda kuona zinakaaje. Kwa hapo utasuka sasa nywele yetu ya tatu. Umeona sasa hii ya tatu ncha ambako imegeukia. Hii ni tofauti, tumegeuza ncha tofauti. Kwa hiyo ncha zako zinakuwa zinapishana. Hii ikitokea upande wa kulia kwa ndani, nyingine inatokea upande wa kushoto kwa ndani. Na imani staili hii wengi mmeona watu wakisuka, lakini pengine ulikuwa ukijiuliza inakatwa vipi. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanatamani kujifunza kusuka staili hii, na nafikiri video hii itakuwa imekwenda kukusaidia kwa kile ambacho labda ulikuwa ukitamani kukifanya au swali ambalo ulikuwa ukijiuliza kwamba inasukwaje au nywele zinakuwaje mpaka zinatokea hivi. Hii ndio namna sahihi ya kusuka huu msuko ama staili hii ikatokea kwa kukata staili hii hapo. Umeona jinsi ambavyo tunakata. Moja unaitolea upande wa kushoto kwa ndani, nyingine unaitolea kulia kwa ndani. Kwa hiyo zinakuwa zinapishana kwa staili hiyo. Na kikubwa zaidi, twende tukaangalie nywele zetu mbili za mwisho jinsi ambavyo tutakwenda kupasua. Kwanza tutapasua katikati. Umeona hizo zilizobaki mbili za mwisho? Tunanyoosha kabisa katikati. Kidogo hizi tutazisuka kwa namna tofauti kidogo na hizo tatu. Hizo tatu tulikuwa, hizo ya kwanza tumeinyoosha, ya pili zimeingiliana, alafu hii ya tatu, ya nne na ya tano, hizi mbili ambazo zimebaki, tutakwenda kuzisuka kwa namna tofauti. Kila moja itatokea upande wake. Angalia jinsi ambavyo tunafanya. Sasa angalia hii moja tunakwenda kuipasulia ncha yake pembeni. Umeona jinsi ambavyo tunakata, tunakata pembeni. Huo ni upande wa kulia, na kushoto pia tutaitolea pembeni hivyo hivyo. Utapaka jeli yako vizuri. Ni kipande ambacho unaona kama tumeachanisha, lakini tunapokuja kusuka tunakunja kona ambayo itaungana hapo. Kwa katika nywele ile ile moja tunatoa hicho kipande pembeni, alafu tutakwenda kuanza kusuka. Utaona nywele yetu jinsi ambavyo itakwenda kutokea. Umeona? Tukao ile nyingine tutaifunga, tutabaki na hiyo moja ambayo tumeikata kipande hapo pembeni. Then tutaanza kusuka hicho kipande. Unaona jinsi ambavyo tunasuka hicho kipande. Then kwenye ile kona unaunga sasa na ile nyingi ambayo imebaki. Kwa hiyo kitakachotokea style yako hii, nywele ya nne itatokea upande wa pembeni ambao imetazama upande wa kulia, na ile ya upande wa kushoto pia itatazama kushoto. Kwa hiyo itakuwa tumetengeneza kitu cha tofauti na kile ambacho tumekisuka mwanzoni. Itatengeneza style hapo katikati. Umeona kitu ambacho kimetokea? Unaona jinsi ambavyo imekunja? Sasa hiyo imetazama upande wake wa kulia, na hii ya kushoto angalia jinsi ambavyo tunaikata. Umeona? Tunapima urefu ili zote ziwe na urefu sawa hapo. Unaona jinsi unavyokata, unakata kama mshazari. Then una apply gel, unapaka jeli yako, alafu utakata mstari wako vizuri, utanyoosha. Unaona jinsi ambavyo tunapaka. Then baada ya hapo tutasuka, na tunavyosuka yenyewe pia hiyo inageukia upande wa kushoto. Hii ya kwanza iligeukia kulia, then hii nyingine inageukia kushoto. Kwa hiyo kitakachotokea baada ya kumaliza nywele yetu, kutakuwa kuna style ambayo imejitengeneza hapo, muonekano wake kidogo utakuwa tofauti. Unaona jinsi ambavyo tunaunga sasa kile kipande kidogo, unavyokuja kukunja kona, unaunga, unaiunganisha na kuwa kitu kimoja. Yes, baada ya hapo tutaendelea tu kusuka mpaka chini tutakapomaliza nywele yetu. Unaona kitu ambacho kinatokea sasa. Kwa hiyo ni style ambayo unaweza ukakata vyovyote vile na ukadesign chochote kile au ukaongeza zaidi ya sisi tulivyofanya hapo. Kwa hiyo kikubwa tunajifunza jinsi ya kukata hizi style za kusuka nywele za mkono. Kwa hiyo hilo lilikuwa fungu la kwanza tulilisuka hivyo, na la pili tukalitengenezea utofauti kidogo katikati kwenye hizo zilizopishana tulizitengeneza ile X style. Yes, na hiyo ndio ikawa final look ya mrembo wetu, alitokea hivyo. Kwa hiyo fungu la kwanza na la mwisho vilikuwa vinafanana, lakini la katikati tukalitengeneza style kidogo, katikati tutengeneza kuwa na utofauti. Hizo unaona tulipishanisha hapo tukatengeneza ile X style hiyo hapo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tuliwaandalia leo. I hope utakwenda kujifunza. Kwa wale ambao walitamani kujua style hii inasukwaje, ulikuwa ukiona ukatamani kujifunza kujua na wewe ukajaribu. I hope video hii itakuwa imekwenda kukusaidia na utakwenda kujaribu kufanya hicho kitu, ama ulikuwa unapata shida, basi tutakuwa tumekwenda kukusaidia na kujibu maswali yako ambayo ulikuwa ukijiuliza kuhusiana na staili hii nzuri. Pia unaweza ukaisuka kwa rasta, sio kwamba unaweza kusuka tu kwa mkono peke yake. Unaweza ukaisuka kwa kuiattach na rasta kidogo. Kama sisi hapa kwenye mikia tuliweka tu rasta kidogo.
Kwa ajili ya kumuongezea tu beauty mrembo wetu. Unaona jinsi ambavyo alikuwa anaonekana. Kwa hiyo ni style simple lakini ni nzuri kabisa. Kikubwa tu jifunze jinsi ya kukata, angalia jinsi ambavyo tumekata kwenye video yetu na uweze kuzipishanisha vizuri, utakwenda kupata muonekano kama huo. Kwa karibuni sana. Hilo ndio somo ambalo tumewaandalia leo, jinsi ya kukata style ya nywele ya mkono. I hope mtakuwa mmejifunza kitu. Naomba tukutane tena darasa linalokuja, tunakwenda kuandalia kitu kizuri zaidi. Karibu sana, kwaherini.